Mheshimiwa Lela Pambe Episodo yu imefika, we mama Lela tamba nyumbani huko na hizo pigo mbona unatufa njia fulani tena zenye mashiko awe mama we kwa kwi kwi kwi.
Okay, naitwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, tulipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania, lakini pia tumeonana na Rais wa taasisi ya YTB ambayo inahusiana na ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Tumekubaliana katika mazungumzo hayo tutakuwa na MOU ambayo tutasaini baina ya wizara na taasisi hiyo kwa ajili ya kutoa fursa kila mwaka ya ufadhili wa masomo nchini Uturuki wanafunzi 50 kwa mwaka katika fani ambayo ni vipaumbele vya serikali. Hii ni fursa kubwa sana kwetu, lakini pia kwa sababu mwelekeo wa elimu yetu sasa ni katika mafunzo ya amali pamoja na ufundi, tumekubaliana na taasisi hii kwamba tutapeleka walimu kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya kuweza kufundisha vocational education katika ngazi ya sekondari kama azma ya serikali ambayo iko hivyo katika kukuza na kujengea uwezo wa walimu ili waweze kufundisha vocational education, technical education. Fursa hii itakuwa imesaidia sana jitihada za serikali za kuhakikisha vocational education inakuwa ni kipaumbele chake, lakini itasaidia kupunguza gharama kubwa za ufadhili ambao serikali imekuwa tukitoa kwa wanafunzi kupitia bodi yetu ya mikopo, kwa sababu wanafunzi hao 50 ambao tutapeleka katika fani ambao ni vipaumbele vya serikali ikiwemo daktari, ufamasia pamoja na engineering. Tunaamini kwanza wenzetu wa Uturuki ni nchi ambayo imeendelea sana katika fani hizo, ina wataalamu, ina taasisi kubwa sana, na hii itatusaidia sana kuwapa exposure wanafunzi. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wazazi na wanafunzi hasa ambao kwa sasa wako katika kidato cha tano na kidato cha sita. Fursa hii tutazipeleka mashuleni moja kwa moja ili wanafunzi waanze kuomba wakiwa mwaka wa mwisho wa masomo wanapokuwa kidato cha sita. Fursa hizi si za kukosa, tuchangamkie fursa. Neema tumeipata hii kutoka Uturuki. Nitoe wito sana kwa walimu na wanafunzi kulisimamia hili kwa mafanikio makubwa, ili hizi nafasi 50 ambazo tumepewa tusizikose hata mwaka mmoja. Asanteni sana.
Yes, so was I. But it's also.
Oh, they're going to bring it to you in the bus.
Oh, okay.
Yes.
It's okay. Oh, okay.
We hope you saw some good.
I can take a picture of you.
Hello, everybody. I'm so privileged and honored to be standing alongside here with you. I am Ryan Khamis from Lumumba Secondary School. I am an advanced student taking PCB. Here I'm going to demonstrate to you.
No, PCB, they haven't understood. What is PCB?
PCB is physics, chemistry, and biology. Yes.
Congrats.
Thank you so much. As an advanced student taking biology subjects, you know, in biology, we study the anatomies of different parts of organism. And of course, a biology student, most of us, when we finish this advanced level, we are going to take a medicine, I mean like MD and other science courses. So for that, we need to have more knowledge about these anatomies. For example, here, I choose an anatomy of the eye, as you can see. Here is an external part of the eye, as you can clearly see. And of course, the most interesting part is this is a three-dimensional picture you can see of either side. Earlier on our books, the books that we use, they are two-dimensional figure pictures, so we cannot clearly see. But here I can view both internal and external part. Let me prove it to you. As you can see here. See? Oh. I click here.
Here it comes. Can you see? So all thanks to ICT Hub, all thanks to
C, P, yes.
Thank you.
First, congratulate you. Thank you to share this with us. I think one of the ideas.
My name is Rayyan.
Stand in the middle.
In which grade are you?
I am in Form 6.
Form 6.
High school.
And what do you want to do once you finish high school?
I want to be a cardiologist.
Mheshimiwa Lela, Pambe, Episodo yu imefika. We mama Lela, tamba nyumbani huko. Na hizo pigo mbona unatufa? Njia fulani tena zenye mashiko, awe mama we. Kwa kwi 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 tutalia kwa kwi kwi.
Elijah Mohamed Mussa, Dr. Mwana, Excellencies, representatives of government authorities, representatives of the private sector, distinguished guests, habari za asubuhi, good morning. Some of you knows me, but I just want to introduce myself again. So my name is Dirk Smelty. Somebody called me Mzungu Kubwa. I really don't know why. I was the founding project manager from April 17 to October 29, 21. And I got a call from my organization to set up a new project in Asia, Cambodia. So I left end of 21. Today I'm here to celebrate the achievements, to celebrate the closing ceremony, and to say bye-bye. In the last weeks, I visited most of our project partners to say thank you and to get some feedback. But the most important message I can deliver to you is that all project partners, even from the private sector, appreciate the achievements and are open for further collaboration, even when the project is finished. And this is a big success, I think. So in my understanding, and this is a big success for me in the process, in this project, the base is set. And the base is set not on unrealistic big dreams. The base is set with practical, implementable areas you can achieve. I encourage Zanzibar, grab the opportunity for your youth. You will never have it easier than at the end of the project to take up the ball. So I really encourage you for that. Take care of our babies and let them grow. Today is also a day to say thank you, for sure. And even there were many thank yous before my speech, but also I just want to say thank you to all of you, and I want to name some people. So if your name is not mentioned, please do not feel blamed. I just want to pick some names. First of all, I would like to thank Professor Mohamed and Munira for the really great support at the beginning. Without these two persons, there would be no project, believe me. So thank you very much for that. And not just that you supported me in Germany and set up the project. Always you gave us a great and warm welcome. Thank you very much. For sure, our directors of the two key partners, Bwana Bakari We never had a WhatsApp at 10 o'clock in the evening, but because of me, I think. Thank you for the long time we worked together. I think we are hopefully closing, becoming friends more or less at the end. And even Hamad Hamad, always for your good sense of humor. We always had some fun together. So I really appreciate the collaboration with these two directors. And even I learned my lesson. So when I came here, I had no experience in Zanzibar, and they gave me advice to run the project. Then I just want to say thank you to one person in VTA, Mama Fatima, HR VTA. She always gave me big advice in the background. She was never on the stage, but it always was a big partner for me in my early stages. So could I do this? She said, no, yes, you go for that. So thank you very much for this warm welcome and big support. So now I stop, and I would say to all of you, thank you very much. I had a great time here. I'm now in Asia, and I tell you honestly, I miss Zanzibar. Asante sana.
Mimi kwa waendeshaji wote wa mradi huu kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, wale wafagiaji, wapishi, wasafishaji mpaka wale walaji na wote, nakushukuruni sana kwa mafanikio ya mradi huu, na niwapongeze wote waliofaidika na mradi huu, na tuendeleze yale mafunzo ambayo tunayapata, kwa sababu katika kipindi hichi tunahitajia kwa kiasi kikubwa masuala ya vocational skill. Asanteni sana.
Mheshimiwa Lela, Pambe, Episode yu imefika. We Mama Lela.